Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tumesema mikutano ya hadhara kwetu sio tija tena. Tutaifanya wakati wa kampeni. Kampeni zenyewe hamtaki. Lakini kuna majimbo tumeandikisha wanachama 60,000. Kuna majimbo tumeandikisha wanachama 70,000. Tulifanya operation kimya kimya, hatukutangaza kwenye magazeti, hatukutangaza kwenye television, hatukutangaza kwenye social media. Uongo? Tumefanya mashambani mwa watu, tumefanya kwenye boti za uvuvi, tumefanya makondeni, uwani nyumbani kwa watu tumefanya vikao, kwa sababu mnatunyima hata makumbi za kufanya vikao. Lakini tumegundua CHADEMA leo iko kwenye mioyo ya watu. Sasa kama jimbo limeandikisha wanachama 50,000 na wale wanachama 50,000 wakalipa shilingi 2,500, ni shilingi ngapi hizo? Wanachama 50,000 mara shilingi 2,500 ni shilingi ngapi? Milioni ngapi mkuu? Milioni 125 kwa mwaka kwenye jimbo moja la uchaguzi. Tuko wote viongozi? Tuko wote? Kama jimbo moja kwa wanachama wake 50,000 wanaweza wakalipa ada yao tu, sio kitu kingine, ya shilingi 2,500 kwa kutumia teknolojia ya simu, wanakusanya milioni 125. Tunachokifanya, asiyefanya kazi na asinini? Asiyefanya kazi, kuanzia mwezi huu wa Januari, ni wajibu wa viongozi sisi, kila mtu na eneo lake, kuhakikisha kwamba wanachama wengi iwezekanavyo wanakuwa registered kwenye register ya chama, kuingia kwenye mfumo wetu wa TEHAMA. Kwa kadiri wanavyoweza kuchangia pato kubwa, zaidi ya nusu ya lile pato litarudi kwenye jimbo. Kama mmechanga milioni 125 kwa kuwa na wanachama 50,000, ina maana kwenu itarudi zaidi ya shilingi milioni 50, milioni 60. Sasa jimbo ambalo linaweza kuwa na milioni 60 kwa mwaka, ofisi ni shida, gari ni shida, pikipiki ni shida, mishahara ya watendaji ni shida, vifaa vya uenezi ni shida.
Mtu anataka kuta neno hapo.
Huko ndo CHADEMA tunakutaka kuipeleka. Tuko tayari? Na ni hivi, niwaambie mahali penye utamu. Si unajua kuna michango mingine kumwambia mtu changa, anaweza kachanga asichange. Tunafanya mabadiliko ya katiba na nazungumza sisi asikie. Maana mambo yetu sisi ni ya uwazi na ukweli. Katika mabadiliko ya katiba tunayofanya, tunaingiza swala la digital fundraising. Katika digital fundraising ninayoizungumza Mwenyekiti Mbowe, ambayo tumekubaliana ni shilingi 2,500. Wewe kwa kuwa mwanachama wa CHADEMA unaridhia kwamba unaweza hiyo pesa 2,500 ikakatwa kwenye simu yako bila hata wewe kutuma. Tuko wote? Kuna mtu atakosa usingizi akikatwa 2,500 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ukiwa mwanachama wa CHADEMA, mkutano huu leo ukiridhia kwamba utaanza Utaratibu wa kitu kinachoitwa direct debit, makato ya moja kwa moja kwenye simu zetu, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, hivyo. Kwa hiyo wewe umelala zako huko unakula usingizi, tuna chama kinavuta 500 pap. Hatukati hela nyingi, ni kama 500, siku nyingine 1000 mpaka ifike 2500. Sawa sawa jamani? Peoples. Wangapi wanakubali utaratibu huo? Waonyesha vidole juu. Ndugu yangu sisi, angalia, geuka kidogo, usije ukasema ni mimi. Wanyoshe vidole juu. Simama tu mzee, simama. Simama ndugu yangu sisi. Wanaosema sawa sawa wanyoshe vidole juu. Wanaopinga wanyoshe vidole juu. Sisi angalia bana. Wanaopinga wanyoshe vidole juu. Peoples. No hate. No hate. No fear. No fear. Tunafanya maamuzi yetu kidemokrasia. Tumechoka kuwa tegemezi. Ukisha kuwa tegemezi unaonewa sana. Kwa hiyo kuanzia mwaka ujao ruzuku ya serikali kwetu ni kama supplementary. Hatutaki tena tuzungumze biashara ya ruzuku. Wakiamua kwenda nayo waende, tuna uwezo wa kujitegemea. Kwa hiyo ndugu wanachama, ndugu wenzangu, viongozi, nimesema niyazungumze hayo katika kuzungumza namna bora ya kwenda mbele. Tumefanya CHADEMA ni msingi, ni utamaduni wa kudumu katika chama chetu. Tutaendelea kukiimarisha chama kwa wivu mkubwa, na tutaendelea kukilinda chama hiki kwa wivu mkubwa zaidi. Nimesikia kauli za viongozi wetu mbalimbali kuhusiana na serikali za mitaa. Kilichotokea ni aibu kwa taifa, ni fedhea kwa taifa, na aibu zaidi kwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Ni ubatili uliopitiliza kipimo chochote kile cha busara, yani ni ubatili uliopitiliza kipimo chochote kile cha busara za binadamu na busara za kiuongozi. Zaidi ya nafasi 350,000 zilikuwa zinagombewa na Watanzania mbalimbali wa vyama mbalimbali. Mnatoa sababu za kitoto, za kipuzi. Viongozi wa mitaa, viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji, serikali za mitaa na vijiji, hawa ndio wanaoshika maisha ya watu. Hawa ndio wanaoshika maisha ya kila siku ya Watanzania milioni 55. How can you tamper with that? Mnawezaje? Nimesema inapita vipimo vyote vya busara. Legitimacy ya hawa watu iko wapi? Wako ambao miongoni mwenu wangechaguliwa, wangepata uhalali wa kuongoza. Mnawagombanisha watu, mnaigawa jamii kwa sababu gani? Wakati wanafanya uhuni huu, mimi niliwatafuta wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nitafuta mkuu wa majeshi CDF Mabeho, nikamtafuta IGP Mwem, IGP nani Sirro, nikamtafuta mkurugenzi wa usalama wa taifa, nikamwambia ninyi mnatuchokoza alafu mnasema CHADEMA wakorofi. Hata rais nilimpelekea ujumbe, nikamwambia stop this nonsense. Haya mambo yanadhalilisha taifa, mnafanyaje utoto kama huu?
Kwa vyombo wananiambia, Mheshimiwa Mbowe, najua sisi ni watu wa ulinzi. Ulinzi upi? Tell your boss, mwambieni boss wenu this is wrong. Kama haelewi resign, achana na kazi yake. Ninyi watu wa msajili wa vyama, tell your boss you are wrong boss. Akikunyang'anya kazi, njoo CHADEMA tutafanya wote kazi. Tunapokuwa na watumishi wa umma, tunapokuwa na watumishi wa umma ambapo wako tayari kuona taifa linanajisiwa ili watunze nafasi zao, wanastahili tuwaombee sana Mungu. Waheshimiwa Baba Askofu, umekaa hapo, mpake upako ndugu yetu sisi, muombee kwa Mungu huyu. Mnakoje tayari kuona taifa linanajisiwa, taifa zima, vijiji vyote nchi hii, mitaa yote nchi hii. Dar es Salaam ina mitaa 570. CHADEMA tulisimamisha wagombea kila mtaa. Eti mwisho wa siku mitaa yote ya Dar es Salaam amepita CCM bila kupingwa kwa sababu wa CHADEMA walienguliwa wote, hawajui kujaza fomu. Is this not nonsense? Salama yetu inahitaji kuwa na mifumo sahihi ya haki kusimamia chaguzi zetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.